Sisi ni miongoni mwa vijana tuliopata tangazo la kuwepo kwa mikopo kutoka halmashauri, tukachangamkia fursa hii ya asilimia 4 ya vijana, na leo tupo mbele yako kushuhudia mafanikio makubwa tuliyopewa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo halmashauri imetuwezesha kupata mkopo wa kiasi cha shilingi milioni 200 kwa ajili ya kuanzisha kituo cha kutolea huduma za afya polyclinic.
Mimi nimefika hapa kuwatembelea kwa sababu kubwa moja, kuja kuwapongeza kwa juhudi ambazo mnazionyesha. Mmeonyesha juhudi ambazo ndizo tunazitarajia kwa vijana ambao wameshapata utaalamu. Sekta yetu ya elimu inafanikiwa kuzalisha vijana wengi kila mwaka wenye ujuzi na utaalamu mbalimbali, lakini bado soko la ajira halijaweza kuchukua vijana wote wanaohitimu katika vyuo vyetu. Kwa hiyo pale tunapopata vijana wanaofuata mfano wenu, wanakuja na mpango kazi mzuri, wanaweza kujiajiri, ni jambo la faraja kubwa.
Hivi ndio vitanda vyao vya kupumzikia wagonjwa. Hii hapa ni monitor kwa ajili ya vital signs. Hii hapa ni oxygen concentrator, hii hapa ni autoclave. Na kwa hiyo kuna wale wagonjwa wengine ambao watakuwa na unafuu nafuu kidogo, wenyewe watakuwa wanakuja na kupumzika huko. Hiki ni chumba cha mapumziko namba 2, chumba cha mapumziko namba 1 kipo kule chini kwa ajili ya wale ndugu zetu ambao ni disabled. Kwa na sisi tunataka tujipange, tutoe huduma nzuri, tupate wagonjwa wengi, tupate mapato ya kutosha ili tuweze kufanya marejesho kwa wakati. Ndio lengo letu sisi mheshimiwa.
Kwanza kabisa mimi napenda niwapongeze, wamefanya kitu kikubwa. Walishapata utaalamu katika vyuo vyetu na wakawa na tatizo la ajira, lakini wakaamua kukaa chini na kubuni kitu kitakachotumia utaalamu wao. Wameonyesha thamani ya elimu yetu katika nchi yetu, wametambua na tatizo la ajira, wakachukua fursa iliyotolewa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika utaratibu huu wa mikopo ya asilimia 10. Wamechukua hizo fedha nyingi, milioni 200, lakini wamekuja wamefanya kazi ambayo ukija ukikagua, ukipita, ukiona mpaka unajiuliza walijipanga lini mpaka wakaweza kufanya utaalamu huu. Wana utaalamu wa hali ya juu kwa kweli, wana vifaa ambavyo ni vya kisasa. Unaona kabisa kuna uhakika kwamba wananchi wa eneo hili la Chang'ombe hapa na Keko na maeneo yote, labda niseme Temeke nzima kama wilaya, wataweza kupata huduma za kitaalamu hapa. Na mpango wao ulivyo, wamejipanga kwamba warudishe fedha hizo mapema ili vijana wengine nao wazitumie fedha hizo katika kubuni mipango na kutengeneza fursa za ajira. Kwa hiyo hawa ni vijana ambao wanastahili kuungwa mkono na pongezi kubwa.